Jama la bas dodi midfield bamia midfield laini midfield mwongo mwongo, kiungo wa mpira, mtu unayejua mpira lazima soksi ziwe chini. Hatupandishagi soksi mpaka juu. Mtu yote anayejua mpira lazima soksi ziwe chini kabisa, soksi fupi. Na muda wote refa anakuambia pandisha soksi. Kwa nini uchomekei? Mtu anayejua mpira. Sikiliza, mimi naenda zangu kumfuata Hasani Mangayamba. Wapi? Kigamboni. Na hapa nipo karibu na darajani. Sikiliza, funga mlango wale twenzetu. Niko na mshikaji wangu wale. Wakati namchekia Hasani, Hasani aliniambia kuna jitu moja lina story sana. Linaitwa Kofia Mbaya. Kwanza jina lake yenyewe Kofia Mbaya. Lina story hilo jitu, lina story. Twende ukalisikia Kofia Mbaya. Striker la zamani. Lina story nyingi tamtamu. Pigwa sana marungu ya kichwa huko wakati Lipuli na timu yake wanacheza kwenye kupata daraja. Atakupa sasa story hilo Kofia Mbaya. Utapata story zote huko. Mimi bana niko darajani, nenda zangu kwa Hasani.
Kusema ukweli, aliyenitoa kabisa bado nipo naye mpaka kesho, na ndio huyo mwenye anayemiliki kituo cha Kigamboni Soka Academy,
Jina lake nani?
kwa sababu wapo wawili ambao ndo walinishika mkono toka niko mdogo mimi na kuwa nao.
Wataje wote wape maelezo yao, wataje wote wawili.
Kuna mkurugenzi anaitwa Ramadhani Shauri Tanga, mwenyekiti wa KDFA, na mwingine anaitwa Bwana Kiza. Yani hao ndo, yani ndo wako na mimi mwenye shida na raha toka niko janja.
Kitabu.
Lakini kabla sasa kuja kwenye Kigamboni Soka, mimi nilikuwa nasoma ni Makongo pale sekondari. Kwa niko sekondari, mwalimu wangu wa michezo ambaye nilikuwa timu ya shule pale alikuwa Oscar Milambo. Wakati niko shule pale nacheza, pia kukawa na mashindano ya Coca-Cola. Sikutokea kwa Oscar, lakini nilitokea timu yangu ya nyumbani ya Skaba ikapata nafasi ya kushiriki Coca-Cola. Coca-Cola tukaenda Coca-Cola ya wilaya. Nilipofika kwa wilaya kule, hapo bado kiongozi wangu ananisimamia Kiza na Shauri Tanga wananisimamia. Tulipofika kule wilaya, jamaa kule wilaya wakaniona pia. Wilaya ya Temeke kipindi kile kabla haijawa Kigamboni sasa hivi. Tulipofika kule ndo tukakutana kina Domayo, kina Alimakalani hawa na washikaji wengine hivi. Kwa Coca-Cola tukaenda tukafika finali timu ya Temeke, tukafungwa na Kinondoni 2-0 finali. Nikarudi zangu shule kutana na Oscar. Hiyo 2010. Nirudi shule, nimemaliza shule 2011 sekondari form 4. Nimemaliza 2011, nimerudi zangu mtaani. Mtaani kukaa na familia tu, unajua kwa ajili ya familia maisha yanaenda. Baadaye nikaja kupata nafasi kutoka kwa Banyai. Hiyo kwenye 2010, Banyai Hassan Banyai, mwalimu wangu huyo.
Banyai namjua. Wanalizombe hiyo.
Kabla ya Lizombe alinichukua kanipeleka Ashanti. Ashanti United.
Mashanti.
Watoto wa jiji hao. Wakati niko Ashanti kule naenda, Banyai yeye akapata timu nyingine, akapata Wanalizombe. Ikabidi aende kule. Kwa hivyo kule, mimi huko nikawa nafanya mazoezi na Ashanti. Bado hawakunisajili. Ilipofika wakati wa usajili mimi nikakosa fomu, wakaniacha. Kwa hiyo baada ya kuniacha nikarudi zangu kwenye kituo. Banyai alivyotoka kule Majimaji ilikuwa raundi ya kwanza, akarudi huko kwenye kituo. Akasema safari tutaondoka wote kwenda wapi? Majimaji. Hiyo daraja la kwanza. Lakini ilikuwa ni raundi ya pili, msimu ambao Majimaji napanda.
Ile goli la mkono nawe umo.
Nipo jukwani, sikuwepo uwanjani. Ushaona? Ile goli mimi nalishuhudia mechi na Friends, nipo uwanjani. Na siku hiyo ilipigwa sana mabomu Songea. Fujo ilikuwa za kutosha. Kwa baada ya pale Majimaji, nafikiri safari yangu ndio ilikuwa imeanza pale.
Ndio imeanzia hapo.
Safari yangu ndio ilikuwa imeanza pale. Majimaji pale nimecheza misimu mitatu ya ligi kuu.
Bana niko Kigamboni hapa.
Kama kawaida niko na wanangu Zera Mikofia, soka la zamani. Niko na mtu mmoja anaitwa Mangayamba. Mangayamba watu wa wapi hao?
Watu wa Mtwara sisi, wa Makonde.
Mtwara. Kumbe wewe chinga.
Chinga.
Mtu ajua mtu wa maana, kumbe chinga. Wazee watata. Msimu huu alipumzika kwa matatizo kidogo ya kifamily family kidogo. Bana, kwanza mpe maiki striker la zamani. Hii ndio soka letu la Bongo. Anakwambia mechi ilichezwa dakika 107, sio mimi, yeye mwenyewe anasema. Kwa nini 107?
Walitengeneza mazingira ili timu ipande, kwa sababu mmoja walituondoa
Kwani mpaka dakika 90 ilikopo mnaongoza au wanaongoza wao?
mpaka dakika 90 walichomoa, walikuwa 1-1, kwa sababu sisi ndio tulianza kupata goli. Kwa sababu mpaka ile raundi ya kwanza sisi tulikuwa tunaongoza, nakumbuka tulikuwa kama tuna point 14 hivi. Na maana raundi ya pili ilivyogeuka, mechi mbili za mwanzo tukafungwa. Kwa hiyo tukawa tupo katika hatua ya katikati, lakini wale walikuwa watengenezewa mazingira wapande, kwa sababu hata mechi ambayo tulitakiwa tukacheze uwanja nyumbani wao, tukabadilishwa uwanja, tukapelekwa uwanja mmoja upo kanisani kwa Fidifosi, sijui sio, yani ilikuwa sio uwanja husika, ambao uwanja si salama kwa wachezaji, uwanja hauna uzio wa mashabiki, yani mashabiki wamewekewa kamba kiasi kwamba mpaka tukaja kuvamiwa ni wachezaji, tukapigwa virungu na maaskari na mashabiki pia. Mwisho wa picha mpaka tukaanza kupigwa mawe, na kuna baadhi ya wachezaji kama mimi mfano nilipigwa marungu ya kichwa, nilivimba mgongo.
Ulikula marungu?
Picha zilienea mitandaoni. Pigwa sana marungu na maaskari. Refa aliwapa penati, ndo mzozo ulipokuja kuanzia. Ina maana hiyo dakika 107
Penati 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 yani
ya mchongo, yani refa analazimisha mtu kashika kati hajashika, na kila kuna vipande vya video vilionyeshwa. Yani unapigwa mpira mtu anaweka katika kifua, refa analala anasema penati.
Mi chama langu Fence Ranger. Fence Ranger Majimaji hawa wakati wanapanda daraja walipanda kwa mgongo wa Fence Ranger. Hasani mwenyewe kashaanza kucheka kabla story yenyewe haijaisha. Yaani story haijaisha Hasani anacheka. Kuna faulo ilitokezea faulo. Ile faulo wakati inapigwa mchezaji wa Majimaji kaanguka chini. Lakini mpira anauona. Kwa hiyo hawezi, yani kalala hivi mchezaji, sawa eh? Alafu mpira uko hapa mbele. Kwa hiyo hawezi kupiga kichwa na hawezi kupiga na mguu, kalala yeye kaanguka kalala. Haki ya Mungu, wallahi Muislamu. Kafunga na mkono, kafanya hivi. Goli ujue.
No.
Yaani refa kasema pale. Majimaji wamepanda kwa staili hiyo. Kwa hiyo huyu anachozungumzia huyu yuko sahihi kabisa. Ligi daraja ya kwanza ina matukio duniani hamna. Wewe bwana sio mtu wa mpira, maana hao nitawaua njaa. Wewe huwezi kufa njaa. Yaani unazungumziaje masakata kama hayo hasa ligi daraja ya kwanza?
Ukifuatilia soka letu, chimbuko waga linaanziaga huku chini.
Sawa.
Na mpira ukitaka kuukuza lazima uanzie wapi? Huku chini. Ina maana unapoanzia katika soka mpira chini huku kukawa sawa, ina maana hata juu huku mpira unaweza ukawa kuko vizuri kiukweli.
Utakuwa sawa.
Lakini asilimia kubwa yule refa mwenyewe unakuta anapotoka tu nyumbani, unakuta tayari yeye anajua anavyoenda kuchezesha kule, anachezesha mpira aina gani. Yaani unakuta kuna baadhi ya viongozi tayari washampanga nani refa pamoja na yule timu.
Refa.
Sasa katika mfumo kama huu hasa wa viongozi, ukiwa unaendelea hivi hivi, mpira wetu huwezi kukua hata siku moja.
Alafu unajua huu mchezo unapendwa na watu wengi.
Kabisa kabisa.
Alafu unajua kitu ambacho kinachopendwa na watu wengi, alafu ikiwa mizinguo mizinguo, yaani unajua unaumiza watu wengi.
Kabisa kabisa.
Tukio la mechi kubadilishwa muda,
Sawa sawa.
wewe unalizungumziaje?
Ili tukio la mechi kubadilishwa muda, kwa sababu unapobadilisha muda kuna taratibu zake na kuna sheria ambazo zimewekwa, sababu zinazosababisha mechi iweze kugairishwa. Lakini mimi mwenyewe ni shabiki, ile taarifa nakuja kutangaziwa niko ndani ya uwanja na sielewi elewi. Umenifahamu vizuri?
Tiketi yako ulikata bei gani?
Alikata ya shilingi 7,000.
7,000. Lakini gharama ya kutoka hapa Kigamboni mpaka umefika kule ni zaidi ya shilingi
Yaani kiukweli ukifuatilia yani kwa siku ile jinsi gharama tulizotumia au nilizotumia tofauti na ile bajeti ambayo nilikuwa naitegemea.
We uko wapi, katika nyekundu au njano? Mbona hawa wanaanza tena kuna nini?
Mimi wenyewe hapa wananijua. Mimi Yanga lialia.
Njano.
Njano, yani kweli nchi yetu yenyewe njano ukiifuatilia.
Na walikuwa wanakufa ile siku
Kwa ule muda unajua mechi zetu hizi zinakuwa na figisu figisu nyingi za ajabu ajabu.
nje ya uwanja.
Lakini wengine watakwambia bwana, upande mwingine huko wamechungulia muda, wengine wamesema muda huo haufai siku. Maana kwa sisi Waislamu tunasema siku ikishafika magharibi ishapinduka, ni siku nyingine.
Ndio.
Wengine wanasema hii siku alijua atakufa. Umenifahamu? Na kuna kiongozi wa upande wa jirani alishasemaga kuna tarehe 8, si tarehe 18. Kwa hiyo akiangalia ile tarehe ile,
Yaani tarehe 8, tarehe 18, 28, 38 zote zinakuwa ngumu.
tarehe 20, Sasa ukiangalia kwa hiyo sasa ukiangalia ule upande wa pili wakasema hapa kuna dalili tunaweza tukafanyaje? Tukafa. Lakini kwa sisi mashabiki tunaweza tukasema kwamba lile swala uongozi wetu hauna misimamo. Kwa kutokana ule muda ambao uliopangwa, ungeenda mpira ule ule, mwenye kufungwa angefungwa, na ndo mpira. We mpira mtu gani hutaki ufungwe?
Sasa watu wanauliza mbona mechi ya Azam na Yanga mbona iliahirishwa muda tena zaidi ya mara ngapi sijui, kwa sababu mechi ilikuwa sijui saa 10, wakasema inabadilishwa kwa ajili ya kuna mashindano ya Qurani, kwa hiyo mechi itachezwa saa 1. Lakini saa 1 uwanja kwa bado hauko tayari, wakaambiwa tena mechi itachezwa saa 2. Na Yanga Afrika akakubali. Ikaaje mechi ya Simba ikashindikana
Hapo ifikirie hiyo siku yenyewe ulisema kulikuwa na mashindano ya nini?
ya Qurani?
Ya Qur'an. Je, hii mechi ya Yanga na Simba kulikuwa na nini?
Da. Umeniweza.
Hapo kidogo naona hapo iko hivyo inajieleza.
Hapo hata mwenyewe umeniweza. Umeniweza.
Sawa sawa.
Wewe hujutii kuwa Yanga.
Yaani mimi nahisi nazaliwa tu nimetokea kuipenda Yanga, wala sijutii kabisa.
Kwa hiyo hujutii.
Yaani kabisa kabisa.
Na mwenyewe unafurahia maisha yako kuwa Yanga Afrika. Una enjoy.
Kabisa kabisa. Yes, tunapeana zamu kutokana na mifumo ilivyo. Kwa hiyo unajua tu sasa hata ukisema uende huku uende huku ni hapana.
Kwa kuwa sasa hivi upande wa pili zamu yao, kwa hiyo acha tu.
Tunapeana si muda.
Kwa hiyo kuna muda leo kijiti kinakuja huko.
Kabisa kabisa.
Shindana na baba yake huyu.
Baba yake Simba Sports.
Lia lia. Lia lia.
Imekuwaje sasa imekuwa tofauti?
Ndio nashangaa sasa mtoto akashindwa kumfuata baba. Lakini si
Lakini mara nyingi inavyokuaga hivyo, yaani mzazi akiwa mfano, basi unaweza kukuta huyo mwanae akawa Yanga, akawa Simba.
inawezekana.
Yaani mtu atakuwa lialia tu. Yaani unachokizaa kinakuwa tofauti. Unakuwa unafunzwa. Mwenyezi Mungu yupo. Kwenye maisha yako ya mpira kadi nyekundu ushawahi kupata?
Nimewahi kupata.
Ungeniambia hujawahi kupata ningesema basi sio kiungo mkabaji. Maana kiungo mkabaji mikadi nyekundu, mikadi ya njano, mechi mbili unacheza, mechi nne ucheze.
Ligi kwenye ligi kuu kule nakumbuka nilipata mara moja. Lakini kwenye mechi zetu za mchangani huku nishapata kama mara tatu mara nne.
Kwani wewe mchangani unacheza sana?
Sasa unajua hata ukirudi nyumbani lazima utakutana na washikaji, mnaenda kuburudika, kuna mechi zenu za hapa na pale.
Kama scuba.
Yes, kama scuba kama vile.
Kijiwe chako Hasani kinaonekana kina watu kama vile, maana unajua mimi nina kipaji. Mimi fundi, afu mimi fundi ujue nikimwangalia tunamjua. Kinaonekana kina watu wakorofi wakorofi. Naomba unitambulishe kwanza, tunaanza na huyu bwana hapa hapa, huyu bwana. Huyu bwana nani na yuko wapi na anacheza wapi?
Huyu hapa huyu.
Ili watu waje wavuke maji waje kuangalia. Usije kumsifia mtu kama mtu boxer, boxer ni boxer. Oho. Mimi najua watu wana njia zao watavuka maji.
Huyu hapa anaitwa Duo Saidi. Huyu nipo naye kwenye timu yangu ya nyumbani kituo Kigamboni Soccer Academy. Ndio mfungaji wetu pale. Mtu huyu. Sema ndio hivyo, so unajua riziki bado haijakaa sawa, lakini ni mtu.
Mtu
Ndio striker wangu ninayemtegemea kwenye kuniwekea kambani pale.
linaweka miguu yote kama haya puli.
Huyo kama kofia mbaya. Ushaona. Huyu bwana anaitwa Bwana Mohamed.
Huyu bwana vidude nini vimiwani nini hapo sijui.
Anaitwa Bwana Mohamed au Sheta, wenyewe tunamuita Sheta mtaani huko.
Hapo sawa. Hapo sasa nimekuelewa.
Sio Sheta msanii. Mpira upo mguuni.
Vimiwani nini Ha?
Sio Sheta msanii. Sheta vipuli.
Bwana kolokolo mengi.
Mpira upo mguuni.
Hasani niache bwana.
Nakwambia mtu wa kazi huyo.
Kofia mbaya.
Mimi timu yangu sikai na wagambo. Mimi nakaa na askari.
Huyu mpira najua huyu.
Timu yangu lazima uwe askari, sio mgambo.
Mbona vitu vingi?
Beki langu la katikati pale linazuia.
Naona utege huo.
Linazima kama jamaa wa Tanga kule sasa hivi yuko Yanga Afrika pale.
Washampasua tayari mdomo.
Lazima mpira sasa unafikiri kinachokupasua mtu wa mpira anapasukia wapi?
Mpira au mambo yetu yale mchana kama mtu usiku sio mtu.
Kwenye wizi?
Anasema sije kama mchana kama mtu usiku sio mtu.
Tunapasukia uwanjani. Mwenyewe shai kupasuka hapa kwa sababu ya mpira.
Haiwezekani bwana.
Lazima upasuke. Kama alivyopasuliwa bwana na huyu kwa ajili ya mpira, kofia mbaya. Mimi nimepasuka kwa ajili ya mpira.
Au alikula marungu.
Lazima ushonwe.
Kwa hiyo mpira ni maana ni vita sometime eh.
Ile si mchezo wa kushindana.
Mpira ni mchezo wa ushindani bwana ujue.
Haya, huyu bwana
Huyo anaitwa Frank Mailo. Huyo fullback ya mpira.
kulia kushoto.
Kulia. Naye nipo naye pale kituoni.
Muda wote anamwaga maji, muda wote yupo kwangu.
Anaenda muda wote anamwaga maji pale.
Muda wote yuko kwangu.
Anamwaga maji nakwambia.
Alexander Arnold.
Nakwambiaje? Sema huyo jamaa mwenyewe ajiita nani?
Haya.
Ajiita Thiago Silva. Sasa ndio hapo niliposhangaa. Thiago Silva beki wa kati.
Sasa Thiago si wakati.
Si ndio mimi mwenyewe niliposhangaa?
Ilikuwaje hiyo ajali?
Bwana, mimi nilikutana na Kofia Mbaya. Kofia Mbaya alikuwa timu pinzani yani.
Wewe naye wewe. Wewe naye matukio mengi.
Nilikutana na Kofia Mbaya.
Kumbe ajali huyu bwana.
Huyu bwana huyu hapa.
Bana Kali Ongala, unamuona mshikaji wako? Kali, unamuona mshikaji wako Kali? Mpaka ndugu zake wa mtaani. Angalia, angalia anavyomfanya, angalia.
Sio wewe tu.
Hii alama, kumbe sio mimi tu bwana. Huyu bwana hapa
Huyo midfield namba 6 huyo.
sio muongo muongo.
Huyo mlisi wangu huyo.
Mgumu.
Huyo mlisi wangu. Mimi nakwambia mlisi wangu. Mwenyewe mimi si unanielewa?
Ndio najua mfuko wa simenti.
Sasa huyo ndo mlisi wangu. Huyo. Yuko Dar City hapo.
Kwa hiyo mimi sasa nataka kuja kufanya kazi nije kuangalia natakiwa nivuke nije uwanjani shule ya
Shule ya Kigamboni pale.
Kigamboni
Ndio kuna academy yetu inaitwa Kigamboni Soccer Academy.
ndio tunafanya mazoezi pale.
Ndio tunafanya mazoezi pale.
Bana, kuna mtu hapa amecheza mpira Msumbiji, fundi wa mpira. Simba B kacheza nini? Yaani Bongo hapa mnadhulumiwa dhulumiwa Bongo we mpaka wajikuta wanafika Msumbiji. Maana lazima Msumbiji ufike kwa ajili ya shida tu. Kama uko hapa nyumbani kupo fresh usingefika Msumbiji. Msumbiji vipi? Kuna utofauti gani mpira wa Msumbiji na mpira wa Tanzania bara?
Kitu cha kwanza tunaangalia kwanza riziki kwanza, au sio?
Of course.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanacheza ligi kuu hapa, lakini unajua mzigo unakopoa shida, au sio?
Najua.
Lakini kule mtu wa ligi daraja ya pili anaweza kawa analipwa sawa sawa na mtu ambaye anacheza ligi daraja ya kwanza.
Haiwezekani bwana.
Iko hivyo.
Unaona nifungua macho. Na kule sio tarehe 100.
Au sio? No. Kule wenzetu sio wajanja wajanja kama huku. Wenzetu wamenyooka. Sasa sijui kwa sababu
Tanzania.
wanaishi sana na wazungu.
Ehe. Kule kidogo usungura usungura sio wengi.
Au sungula hakuna. Hiyo ligi daraja ya kwanza ndo kabisa, sababu mtu anayecheza ligi daraja ya kwanza kule kwenye mambo ya njuluku kidogo
Yuko vizuri.
yuko vizuri tofauti na hapo.
Na mshahara kwa wakati nini?
Kwa sababu hapa ukizungumzia mshahara na maana unazungumzia timu zetu tatu kubwa hizi. Au si?
Na wenyewe hao kuna mmoja ndo uhakika Azame uhakika tarehe 24, tarehe 25 saa 6 usiku Azame
Oya oya.
akaunti inasoma. Hao wengine wawili asipiti sana, lakini sometime tarehe 36 kidogo afadhali, tofauti nao wengine. Taasisi za jeshi nafikiri wanalipa kwa wakati.
Na hizo timu za mashirika za jeshi kidogo afadhali.
Maana na mshikaji wangu mmoja nilikutana naye nikamkuta siku hiyo yuko ni star hiyo timu, lakini nimemkuta yuko jukwaani. Nikamwambia bwana vipi bwana leo uko jukwaani? Akaniambia na mwezi wa 5. Mwezi wa 5 unajua wachezaji mpira wana lugha zao ambazo mtu mwingine usikuzielewa. Tuko na watu pale lakini watu hawajui anachoongea yule bwana. Ila mimi najua anachoongea nini sababu sisi tuna lugha zetu. Akaniambia nina mwezi wa 5.
Ndio.
Wala siujui na wala sijakuona. Kwa hiyo nimejiumiza. Wewe ana miezi 5 Hajalipwa chochote. Ehe, na kwa hiyo sasa ndo nimejiumiza. Mimi naahidi wewe kukupa mshahara milioni 1. Sina uwezo nao. Uwezo wangu mimi kukupa 300,000 kwa mwezi. Kwa nini nakuahidi milioni 1? Kwa nini nisikuahidi 300,000 ambayo utaipata?
Unajua inatokana na nini? Hii inatokana kwa sababu mpira wetu una udalali udalali. Umenifahamu? Alafu vile vile unajua maisha ya huyu jinsi yalivyo. Huyo
Kwa hiyo na take advantage.
Kwa hiyo mimi nikishamsoma huyu jinsi ilivyo, nikimtajia milioni, yeye kwa haraka haraka, yeye kama yeye unaweza ukakuta hata familia kumshirikisha mtu yoyote. Umenifahamu vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo yeye kama yeye atakubali tuweze kuandikishana kiujanja ujanja
Sawa, nimekubali mshahara wa milioni, lakini kwenye malipo yangu napata 300,000, 350,000.
wa milioni. Lakini
Na deliver vipi uwanjani? Na kupaje huduma unayoitaka? Je, saikolojia yangu mimi inakaaje sawa uwanjani nikupe huduma ambayo wewe unaitaka? Mimi sinaweza kwa mawazo.
sasa hiyo inakuwa ngumu kwa sababu ndio pale nilipozungumzia kuna udalali.
Kwa njia ya swala
Nyingine wakuta yule aliyekushika wewe mkono yeye anapiga. Unakuta karibia yeye 700,000 nzima anakula yeye. Huyo ndo mpira wetu hapa Tanzania.
ama cha kufanya.
Na bora tuishie tu hapa.
Hasani, unarudi ligi kuu sio? Una tayari ofa zipo au tuhangaike
Nimepumzika kidogo. Ushaona eh? Lakini kwa sasa nataka nirudi kazini.
na sweta za zamani
Kwa sasa namalizia mechi ya playoff kwa sababu nipo Pan Africa ya timu kwenda ligi daraja ya kwanza.
ya kupanda ya kushuka?
Kwa hiyo wakati nimetoka ligi daraja ya kwanza nikaona nisikae bila kucheza.
Kwa hiyo kupanda hapa mnaweza mka Mtwara.
Ukizungumzia Mtwara hatutoki kama zitakuwa fitna.
Kwani Iringa ilikuwaje?
Iringa ile mechi ya Lipuli fitna, ndio maana nikwambia kama itakuwa sio fitna. Kwa sababu uzuri wa mpira unachezwa uwanjani.
Basi ombeni si tuje. Ngoma iwe live.
Kama kuna viongozi wanakuja kufanya organize ya kuwa mechi live itakuwa vizuri. Kwa sababu mimi naamini mechi ikiwa live zuma inakuwa inapungua, sio hamna, inapungua.
Kidogo kidogo, sio kama hamna, kidogo.
Inakuwa inapungua.
Kidogo kidogo.
Kwa hiyo kama wenyewe chama cha mpira wakisimamia swala hili katika swala la kuweka hata Azam TV waje waisimamie mechi itakuwa swala zuri zaidi. Na mimi naamini
Nafikiri maombi watayasikia hayo.
naamini kwa
Azam TV waje Mtwara au Tada.
kote wawe da wawe na Mtwara.
Kinachotakiwa kusimamiwa mechi.
Kusimamiwa mechi, yani mechi ionyeshwe, ikionyeshwa kidogo at least hata wale waamuzi wanaochezesha wanakuwa kidogo timamu, kwa sababu mtu anajua mwamuzi mechi aionyeshwe anafanya anachotaka kufanya.
Ukiwa nyumbani mtu akigonga unakuwa unauliza nani? Au kuna wengine wanaweza kusema fungua pita, lakini ukiwa msalani mtu akigonga unafanya kwa nini huku unafanya lakini huku kwingine pita. Nani wewe jibu hilo swali.
Huko sehemu ya kule kwanza. Kwanza sehemu moja kwanza heshima kidogo.
Sio unamwambia tu kuna mtu. Yaani kwa nini useme kuna mtu?
Kuongea chooni vibaya, kwa sababu chooni kwanza
Ndo maana tunafanya
chooni vinakaa vitu vibaya.
Okay.
Majini. Watu wa zamani walikuwa wanatuambia chooni wanakaa majini. Kwa hiyo kuongea ni sio kitu kizuri.
Kofia mbaya. Upo na bi mkubwa, kumradhi si matusi, uko na bi mkubwa sebleni, mmekaa wawili. Ghafla ukasikia wamegonga hodi, kwenda kufungua ni wajomba zako. Wakati unaingia na umemkuta bi mkubwa amekaa vibaya, utamwambia bi mkubwa amekaa vibaya au utawaambia wajomba wamwambie bi mkubwa amekaa vibaya? Utatumia busara gani? Ndio wewe kofia mbaya sasa. Msara ushakukuta huo.
Yote hayo sitoweza kufanya, ila nitafanya action ambayo nahisi inaweza ikamshtua yoyote ile. Sitaweza kuambia wajomba zangu wala sitaweza kumwambia bi mkubwa. Nitafanya action hiyo.
Kwa nini huwezi kumwambia?
Siwezi kwa sababu ni mtu mzito kwangu.
Bana, hii ni Soka Kijiweni. Nilikuwa ndani ya Kigambanino kwa Hasani, holding midfield ya Kostari, alisimama kwa ajili ya matatizo ya kifamilia, yeye anarudi tena uwanjani. Lakini Hasani mwakani timu 16. Ajira zimepungua nafikiri, kwa sababu timu ngapi? Hamna, timu 4. Timu 4, timu ina wachezaji wangapi?
Wachezaji 30 mpaka 25, 25 mpaka
Tufanye 25. Kwa hiyo timu 4, 25 mara 4, mimi nilikuwa na feri hesabu. 25 mara 4. Kwa hiyo watu 100 hawana ajira. Watu 100 na wake zao na familia.
familia zao.
Maximum 100 ukiibabu mara tatu, kama watu 300 au watu 400 hawana ajira na hawatakuwa na ajira.
Kwa mimi naona ligi ndio inazidi kuwa nzuri, inakuwa bora.
Timu chache.
Kwa sababu timu zikiwa chache pesa inaongezeka kutoka kwa mdhamini.
Okay.
So tofauti na hivi ambavyo mpo wengi afu mnapata kidogo kidogo. At least mkiwa wachache afu pesa kubwa.
Kwa hiyo unabidi upambane uwepo katika watu 16.
Na ndo ligi inakuwa bora siku zote.
Kwa sababu mtakopo watu ambao wenye viwango.
Lazima upambanie.
Of course. Hapo nimekupata kwa sababu ni kweli katika ligi 20 kuna timu nyingine kuna wachezaji ukiwaangalia unaona huyu si hata mimi huyu. Si hata mwanangu fullback yangu alopasuliwa kule si bwana acheze yeye. Kweli sio siri.
Kabisa.
Kuna timu mchezaji unaona anacheza kwa ajili ya huo, nafikiri timu 20 watu wanajazia. Bana, hii ni Soka Kijiweni. Chao jamaa la bas dodi midfield bamia midfield line midfield talent. Unakula kikoi, unakula tobo, kiungo lazima uwe mvivu. Alafu kiungo alivai socks sio?
Kiungo mtaalamu hawezi kuvaa soksi. Mtaalamu bwana avai soksi. Shida zima una kitumbo kidogo au na kitako kidogo, pasi zinaingia tu.
Alafu kidogo arabuno kidogo.
Au bukta la mfalme mfalme. Lakini hayo yote kanataka mtaalamu maono hayo.
Bana mpaka ala, yani na bana nichekesha mpaka ala. Bana sawa. Kwa hiyo tumeishia hapa kwa leo, maana midfield wanasema lazima uwe mvivu. Mtu yote anajua mpira lazima tu awe na kitu tofauti, aidha socks ziwe chini kabisa, shin guard kama inaonekana hivi, refa muda wote anamlalamikia. Pandisha socks hizo. Yaani midfield lazima tu awe, yani mtu anajua mpira lazima awe tofauti. Ukiona mtu amenyoka anafuata sheria nini nini, mpira mazoezi hao. Wewe muone Thiago Alcantara. Thiago Alcantara fundi wa mpira, pasi maua, kila pasi kama chocolate hivi, yani kila pasi inatoka kama vile pasi kama ina maua hivi. Socks zipo huku.
Aliomba hapa. Aliomba hapa, aliomba hapa.
Aliomba hapa. Sawa. Yule mpuuzi akaleta huku. Lakini akamwambia haina shida, yule akaleta tena hapa hapa. Kwamba nimekula akaleta hapa.
Alafu kuna mtu mmoja akawa anashangaa na mwangalia huyu vipi?
Milner sasa alikuwa hapa. Yule Milner. Milner anambia huyu mtu wa dunia gani? Maana kaomba mpira aletewe hapa. Waingereza mpira hawajui. Jordan Henderson ule mpira kaupiga umekuja huku, akafanya ukaja hapa hapa. Hapa hapa pataka hapa. Kwa sababu shida yake ilikuwa hapa. Hapa akafanya kama kupiga kibao hivi. Yule Milner. Alafu Milner sio mchezaji mdogo. Video si mliiona nyinyi?
Tumeiona.
Bana, Soka Kijiweni ndio imeishia hapa bwana.